An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira qal qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, inna min akbaril kabairi, hakika miongoni mwa madhambi makubwa anayoyafanya mtu, istitalata almar'i fi irdi rajulin muslimin bighairi haqqi, ni mtu kuendelea kuwataja wenzake. Yani we kazi yako ni kumtaja, unamwona huyu shekhe hata kama anavaa kanzu na kofia, achana naye, amepotea. Mnamuona huyo shekhe, yani ni mtu kazi yake kudokoa watu. Watu wa Kigoma anasema anadokoa watu kama kibombobombo au kijoroo. Na wapo watu wa namna hii wa kawaida, mpaka sisi mashekhe, Allah atusamehe madhambi yetu. Yani shekhe kazi yake ni kuangalia wenzake tu. Shekhe huyu kafanya nini? Shekhe huyu kasema nini? Anaingilia kati. Hapana, hapana. Kama ni kuyazungumza, yazungumza katika njia nyingine, lakini kumbuka kwamba hakuna mwanadamu asiyekuwa na dosari na hakuna shekhe asiyeteleza katika masala, lakini si sababu ya kumdhalilisha na kumtangaza. Ndugu zangu, sasa hapa tuende pahala pake pazuri. Sasa hapa kuna hadithi ambayo ni naomba hii hadithi nyinyi watu wa mitandao, naomba leo hii usiku muarushie. Hatoboi mtu hapa, hatoboi. Na yule ambaye atakayehisi, yoyote yule atakayehisi nimemsema yeye au status yake au biashara yake au kazi yake, basi shauri yake yeye, aache hiyo dhambi. Kwa mfano, wako pahala shekhe anazungumzia wavuta bangi, anazungumza wala mirungi. Wewe huvuti bangi, wewe huli mirungi, unakasirika tena sana. Watu watakudhania wewe ni nani? Unakula, unavuta bangi au unakula mirungi? Maana bangi siku hizi mjini inaitwa oxygen, mirungi inaitwa tissue. Jamaa anakula tissue. Sasa ukisikia tissue, atakulaje tissue? Kumbe mirungi. Washikaji, watoto wa kiume, acheni kula mirungi. Mirungi inaua mapafu, mirungi inaua ini, mirungi inaharibu meno yako. Acheni, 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 acheni ugoro. Mtoto wa kiume mnakula ugoro, mnabugia ugoro. Sasa sikiliza hii hadithi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira. Qal, Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, man ihtakara hukratan, atakayeficha chakula, atakayeficha chakula au biashara ukaificha usiiuze ikawa adimu, watu wanapata tabu, wanapata dhiki, wakati wewe umeificha ndani. Yuridu an yughliya biha ala almuslimin, anataka hii biashara aliyoificha ili awapandishie bei Waislamu. Fahuwa khati'un, huyu ana dhambi. Qala alulama ihtakara au ihtakara wahtibasu shay intidharan lighalaihi wa bai'uhu bilkathir. Ihtikar ni kuficha biashara, unasubiri itakapokuwa imepanda bei ndio unauza. Acheni kuficha sukari. Mnaniangalia bana, naomba muarushie leo hii. Acheni kuficha sukari. Huu ni msimu wa sukari, Ramadhani imeingia, mtawapa tabu. Wanasubiri Ramadhani ingie ndio waanze kuuza. Ni dhambi hiyo. Imeenda hiyo hadithi ya kwanza hiyo imeenda hiyo. Oya, imekwenda ajenda hiyo, hiyo imeenda hiyo, na hatoboi mtu, na watu wameficha sukari.
Usifiche sukari, usifiche mafuta, chumvi, unaficha mkaa na biashara nyingine. Hiyo hadithi ya kwanza, rawahu Abu Ahmad wa qad wathaqa fi majma' az-zawaid. Inakuja hadithi ya pili, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab anasema maneno haya, sikilizeni vizuri. Leo mwanangu anapigika mtu hapa. Umar anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume kwa masikio yangu, yaqul, anasema maneno haya, man ihtakara ala almuslimina ta'aman, atakayeficha chakula Waislamu wanakihitaji, yeye kakificha ili auze kwa bei, darabahu Allahu biljudhami wal iflas, Mungu atampa ugonjwa wa ukoma na kufilisika. Mshasikia hiyo hadithi? Mara ya kwanza isikie hiyo, imeenda hiyo. Kama si ukoma mtakuwa na macho mekundu. Angalia mlivyokuwa na macho mekundu, maradhi hayo, kipindupindu. Haya, hivi sasa Dar es Salaam umeingia ugonjwa wa kichwa kinauma tu sana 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 sana, wengine wanaumwa sana kichwa tu. Mtume amesema judham, ukoma. Sasa huyu anaweza akapata maradhi mengine, wal iflas, na kufilisika. Anaweza akajikuta ameuza lakini hela haioni, akasema amepigwa nini? Chuma ulete. Kumbe sio chuma ulete, kuna chuma ulete ametoka motoni kaja kamfilisi. Sukari, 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 wabongo acheni hizo. Hiyo nawaambia, na hata unahisi maneno haya nimeyazungumza, ukinikuta njiani usinisalimie, we kula ndimu tunajiwe. Kama ukunisalimie wewe, majini watanisalimia. Narudia tena, Umar ibn Khattab, Umar anasema sami'tu Rasulullah, sahaba mkubwa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi radiyallahu anhu, katika wale makhalifa wanne wale, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa. Umar ibn Khattab anasema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume kwa masikio yangu, yaqul, anasema maneno haya, man ihtakara, atakayeficha ala almuslimina, akawafichia Waislamu, taaman, chakula wanachokihitaji. Nini hiyo? Shuga. Watu wameficha sukari, sukari. Juzi nimekaa pahala fulani, mtaa mmoja Kariakoo, watu wanatia story, nimetoka kusali Manyema pale, wanazungumzia habari ya sukari. Kama Kariakoo watu wameanza kuficha sukari, jamani, mikoani mnawaumiza watu. Toeni sukari. Ukificha hiyo sukari utaingia nayo kaburini. Kuna tajiri amekwenda na mali kaburini? Kuna mtu kaenda na hela kaburini? Niambieni. Kuna rais amekwenda na urais wake kaburini? Si saluti tu na kuagwa, afande afande afande, imekwisha, imeondoka hiyo. Kuna shekhe amekwenda na nini? Ushekhe wake unabakia, atasomewa dua basi. Mtume anasema kwamba darabahu Allahu, huyu anayeficha chakula Allah atamletea biljudham, ugonjwa wa ukoma, wal iflas, na atakuwa na balaa katika biashara yake. Rawahu Ibn Majah, babul hukra wal jalb, ni hadithi 2155. Tunafundishwa ni haramu kuficha biashara ambayo wanadamu wenzako wanaihitaji. Unaficha biashara, ndugu zangu, tuseme ukweli, unaficha biashara. Angalia, kuna akina mama maisha yao ya chini, hawa wanachoma maandazi, kweli si kweli? Wanachoma vitumbua hawa, ni wana maisha ya chini sana. Mnawaona nyinyi hapa, mimi nawaona wale pale, mpaka harufu ya vitumbua inakuja hapa.
Sasa yule unamfichia sukari, hana cha kutengenezea sukari, anaishi maisha magumu, atadhalilika, atakufa njaa. Wakulaumiwa ni nani? Wewe ulioficha biashara. Wafanyi biashara, toeni sukari, acheni hizo bana. Naomba mwarushie leo usiku huu, yani leo ninawapiga watu za usoni, nawapa live, yani ngumi za usoni. Na unajua ngumi za usoni, ima utavimba uso au mdomo au pua itatoa damu. Na kwenda hadithi nyingine. Subhanallah, la ilaha illa Allah, la haula wala quwwata illa billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anaisimulia Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah, hakika Mtume amesema, almu'min akhul mu'min, Muislam ndugu yake Muislamu. Waislamu wenzangu ambao mnafanya biashara ya sukari, unga, sio vitu gani, maharage, toweni sokoni vinunuliwe. Na wallahi kama mmeficha biashara, watu wanaihitaji, wanapata dhiki, lakini wewe unataka kuongezea bei kwa sababu bei itakuwa imepanda, Mungu anakuona, la sivyo watu wasinunue. Hiyo imeenda hiyo. Mtume akasema almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislamu. Watu wa Kariakoo mmenisikia? Fanya biashara Kariakoo mnanisikia? Watu mlioko kwenye frame huko mnanisikia? Almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam. Fala yahillu lilmu'min, si halali kwa mu'min an yabtaa ala bai'i akhihi, kwenda kununua biashara mwenzake ameshainunua. Kwa mfano, sawa, mimi nauza simu. Baada ya kununua simu, huyu ndugu yangu anakuja hii simu, anaambia bana, hii simu shilingi ngapi? Naambia hichi kiswaswadu bana shilingi 40,000. Ah, nipunguzie bana. Ah bana, hiyo hiyo. Anakuja huyu bana, ngapi? Naambia bana 40,000. Sasa anamkuta mwenzake ameshaanza ile biashara, yeye ananunua kwa bei ya 40,000 ama 45. Hapana, naomba muielewe hiyo. Tumeelewana? Mtume akasema wala yakhtub ala khitbati akhihi hatta yadhara, usipeleke posa pahala ambapo mwenzako kishapeleka posa mpaka atakaposema sitaki tena. Waoaji, mmenisikia? Mmenisikia? La sivyo mtarogana, mtarogana. Unapeleka posa pahala, unaambia bwana, samahani, wazazi wako au mjomba wako anaambia bwana, samahani, huyu binti shaletewa posa hapa. Kaletewa posa ha basi. Anaulizwa yule bwana ama anaambiwa bwana, imeletwa posa, hatuwezi kuikataa na hatuwezi kuipokea, imeletwa posa, unasemaje? Nisubirini, baada ya wiki moja nitawapa jibu. Sawa. Mwezi mzima, miezi miwili, miezi mitatu, hutoi jibu. Kuna watu wanamume tuna tabia hiyo, wanamume tuna tabia hiyo, anaamua tu kumkomoa binti. Mimi nitamkomoa tu, nakuja, nakuja, nakuja kesho inshallah, kesho inshallah, kesho inshallah. Na siku nyingine anamtumia vocha yule binti, mama, baba, nimezungumza naye, angalia meseji yake hii, nakuja. Baba, angalia tena, amenitumia Tigo Pesa, angalia hii hapa. Yaani haji, lakini anataka kuziwia posa ya huyu binti asiolewe. Kwa hiyo tumekatazwa pahala ambapo pana posa ya mtu usipeleke posa. Tumeelewana vizuri? Rawahu Muslim, babu tahrimu alkhitba ala khitbati akhihi, hadithi ya 3464. Tukwenda hadithi nyingine. La yahillu lilmu'mini an yabtaa ala bai'i akhihi, si halali mu'min kuingia katika biashara mwenzake ameshainunua. Umepata habari kwamba hii nyumba inauzwa, Na wale ambao ni wahusika watangazaji wa ile nyumba, madalali wamekwambia nyumba hii inauzwa, lakini kuna mtu, kisha toa sehemu ya hela ngapi? Katoa milioni 600, mimi natoa milioni 900, natoa milioni 900. Hapana, ni haramu. Na mwenye nyumba hilo aliache, ni hela ni tamu, lakini aache, itasababisha balaa, ima nyumba yake ile itakosa baraka. Wakasema wanachuoni maanahu wakasema wala yakhtub, wakasema yani si halali mtu kununua kitu ambacho mwenzako kishaanza mazungumzo na mwenye mali. Wakasema wa huwa an yaqula lilbai'i ifsakh liyashtariya minka biazyad au liashtariya minka biazyad, vunja biashara, mimi nitakupa zaidi. Hii gari yako unauza ngapi? Milioni 15. Kuna jamaa anaitaka, ameniambia 15 ananipa, achana naye, mimi nakupa 20. Hapana, ni haramu. Tumeelewana jamani? Mmenielewa? Mmenielewa? Haya. Wakasema wala yakhtub ala khitbati akhihi, na asipeleke posa pahala ambapo posa imepelekwa. Qala alulama maanahu, maana yake annahu idha khataba ar-rajulu almar'ata, mtu atakapopeleka posa kwa mwanamke, faradiyat bihi, yule mwanamke akakubali kwamba nimekubali, warakanat ilaihi, na akawa amempenda, falaisa li ahadin an yakhtuba ala khitbatihi, haitaki kwa mtu mwingine kupeleka posa. Fa idha lam yu'lam biridhaha, kama haijulikani mwanamke yule kampenda hakumpenda, fala ba'sa an yakhtubaha, si vibaya. Hapa ndugu zangu, tunapata fundisho kwamba haya tuyaache, lakini narudi kule kwenye chakula. Huu ni mwezi wa Shaabani. Watanzania wenzangu wote ni mashahidi, na wale ambao tuna ndugu zetu mikoani, sukari mikoani hakuna. Ni kweli si kweli? Iko wapi? Lakini je, sukari inapatikana katika zile njia za mishemishe? Inapatikana haipatikani? Chai inanywewa hainywewi? Vitumbua vipo havipo? Maandazi yapo hayapo? Swali, wanapata wapi? Na ukienda sukari huipati, unaambia sukari maana haipo, sukari haipo, lakini baadaye unaambia njoo baadaye nitakwambia pala ilipo. Unakwenda pale, umetumwa nani fulani, mpe sukari huyo. Sasa haya ninazungumza, inawezekana si ndio siku ile alikuwa anatoa mawaidha huyu, usimpe sukari, usinipe sukari, nitaunga chumvi, inatosha. Lakini Mtume ndio ameshasema ni haramu kuficha biashara, kupandisha bei. Fungueni mastoo yenu, magodauni yenu, toeni sukari, vyakula watu wanavihitaji. Ni maneno si mazuri kabisa kwa wafanyi biashara wanaofanya hivi. Ili joto Dar es Salaam si la kawaida, mnaliona mlioni? Na kuna watu wanadondoka chini joto, mpaka anamwaiwa maji mwili mzima. Joto la Dar es Salaam 33 34, hatari. Mimi sio daktari wala sina taaluma ya daktari, lakini na rafiki zangu madaktari, nawasikiliza madaktari, tunywe maji sana, tunywe maji sana. Tena maji yenyewe sio ya baridi, maji ya kawaida. Tunywe maji sana, ni dawa katika joto hili, sababu jasho linapotoka mwilini unapoteza maji. Na kwa mfano mimi hapa ninapoongea, sawa, hapa ninapoongea kuna mvuke unatoka kinywani, huu mvuke ni maji, baadaye lazima ninywe maji. Ndugu zangu, hili joto na mnaliona hili joto hili hapa, hili joto mnaliona. Wanatuambia hawa watu wataalamu wa mambo ya jiografia kwamba hivi sasa liko umbali wa kilomita milioni 99. Sawa. Haya, hiyo siku ya Kiyama kutoka utosi na litakapokuwa jua maili moja itakuwaje? Dar es Salaam Kibaha, jua liko Kibaha na sisi ndio tuko hapo.
Anabaki mtu hapo? Watu wote qalu, tutababuka kabisa. Sasa liangalieni ili joto, yaani mtu unatoka unatembea jasho jasho. Sasa ndugu zangu, hili jasho ni maji, mwili unapoteza maji. Tunywe maji, tuwasikilize madaktari ushauri wao. Kula matunda, sio mpaka unakwenda hospitali daktari anakuuliza eti mara ya mwisho kula chungwa ni lini? Dokta, sikumbuki. Siku moja nilikwenda kwenye shughuli moja ndio ikaletwa pilau, tukaletewa machungwa. Baada ya hapo sijala pilau. Dokta anakupa Panado, chukua Panado kwa siku kula chungwa moja, shakupa dawa. Kwa hiyo tusile matunda baada ya kuambiwa na madaktari. Qur'ani ilishatuambia yenyewe, wa ambatna fiha habban wa inaban wa qabdan wa zaitunan wa nakhlan wa hadaiqa ghulban wa fakihatan wa abban mataan lakum wa lian'amikum. Hii ni aina ya matunda, mboga za majani tumewekewa sisi. Vivuli, mnaona Dar es Salaam tunavyohitaji kivuli, tunahitaji miti, tunahitaji miti. Sisi tunahitaji miti. Miti ni kivuli. Unaona watu waliokaa pale wanapata hewa nzuri, baridi nzuri sana, ukiacha walioko kwenye magorofa juu, hali ya hewa nzuri. Hiyo yote ni neema ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mnaona umeme wenyewe ndio hivyo, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Maji ya DAWASA, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa ingelikuwa jua lipo chini ya makampuni na haya maji yangekuwa chini ya makampuni, si ingekuwa jua lina mgao? Ingekuwa Magomeni jua linawaka, afu naambiwa jua litawaka usiku, ingekuwa kuna mgao. Lakini jua ni la Allah. Chini kuna maji ya ameweka Allah. Si mnaona maji hapa katika msikiti wa huwa Makoni, maji yake si chumvi, ni maji ya chumvi, lakini ni maji sawa. Misikiti mingine maji matamu, lakini kuna mtu ameamua. Angalia huyu aliyeweka sadaka hii, ndugu zangu, ameweka mabomba matatu hapa, maji baridi safi salama. Ni maji hayo ya kawaida, lakini yamechujwa. Ametoa hela yake, anampa Allah. Allah, nataka unipende. Hebu fikiria, maji haya yananywewa na Muislamu na sio kwa Muislamu. Huyo ni Muislamu mwenzetu. Kwa hiyo kila mtu, ndugu zangu, ajitahidi kama anavyosema Sheikh anapomaliza kusalisha salatu al-asr kwamba tujiandae jamani, kila mmoja ajiandae kufanya khairat, sawa. Hata kumnunulia mwenzako kikombe cha kahawa, huwezi kujua kashindaje. Hivi mna habari kuna watu wanashinda Kariakoo mpaka saizi hawajala? Kweli si kweli? Sawa. Unakutana naye yupo kwenye mishemishe, lakini atafanya nini? Sawa. Hebu angalieni na kina mama wanauza nini? Vifurushi vya chuo. Si mnajua vifurushi? Ha? Sheikh anacheka. Mimi naishi mjini navijua vifurushi vipi. Kifurushi jelo. Sawa? Kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kifurushi kile. Wale wanatembea kutwa nzima wanatafuta riziki zao. Si ndio? Jana nilikuwa narudi kutoka katika darsa baada salati lisha, nilikuwa na taxi driver mmoja. Tulisimama sehemu moja, tupoingia dukani akaambia shekhe, tukiingia kwenye gari nitakwambia kitu. Tumeingia kwenye gari, yule taxi driver ananiambia, akaambia unamuona yule mama yule? Yule mama mimi saa 2 natoka nyumbani naingia pahala nilikuwa nakunywa maji, nakunywa chai kwenye sehemu yake. Yule mama alikuwa anamtafuta mtu kanywa chai yake sijui na nini, hajamlipa. Nilivyomuona asubuhi ndio vile vile na nguo alizonazo. Akamwambia shekhe, angalia huyu, tangu asubuhi saa 2 mpaka saa 3 usiku yuko mtaani anatafuta riziki. Sasa mtu kama huyu unamdhulumu, inakuwaje? Na watu wa Kariakoo mna kawaida, mkiletewa chakula na mamalishe mnawasumbua sana mamalishe. Wengine mnakuwa mnawatouch kama smartphone. Ah, nitakupa, ah, nitakupa, subiri kidogo. Almuhimu unakuwa unamtouch, mpe hela yake. Watu wa Kariakoo mmenisikia? Wapeni hela zao wadhamini, maanake wanaoita wanawake wanaitwa wadhamini siku hizi. Sijui wamewadhamini nini. Wapeni hela zao wadhamini. Jamaa naona wanacheka hivi, Rusaganya maneno unawapata wapi? Mimi nakaa mjini.
Sikai Buza wala sikai Kisewe, nakaa mjini. Alafu mjini kwenyewe wapi? Chupu chupu Magomeni. Lakini Tandale nimekaa sana. Tandale pale shule karibu na Mabasha Kempu. Kuna kempu ilikuwa inaitwa Mabasha Tandale pale, Mabasha Kempu, nimekaa miaka 3. Kwa Mtogole pale nimekaa jirani kwa mafundi simu panaitwa. Sawa. Sasa yani hao wanaotembeza vyakula hao wanaitwa wadhamini. Ba, umemuona mdhamini huyo? Na kuna mtu mwingine hana chochote cha kununua tu, basi akae amwangalie mdhamini tu alivyoinama na kuosha vyombo, anakaa anamwangalia tu. My friend, utaua USB yako, ondoka. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana vizuri? Tunamuomba Mwenyezi Mungu awape imani walioficha vyakula. Mtume ndio kasema, sio mimi Rusaganya. Mimi ya maneno tu nimeyachukua, sawa, nimeyachukua leo. Tena hichi kitabu ninafika pale Manyema Ibn Hazm, nilikuwa nakifuata hichi kitabu. Kuna hadithi nilikuwa nazihitaji humu ndani kwa ajili ya darasa la leo. Nafika tu namuuliza mwenye duka, hichi kitabu shilingi ngapi? Akaambia, shekhe, hichi kitabu kinauzwa 10,000. Kuna mtu yuko pale akaambia, shekhe, chukua hicho kitabu nenda zako. Nimelipiwa kitabu, nimelipiwa. Sasa angalia, huyu ametoa 10,000, faida hii itakwenda dunia nzima kwa 10,000 yake tu ya kununua kitabu. Haya, wewe ukiwafuturisha watu wawili, ukanunua umeme wa msikiti, ukanunua umeme wa maji, ama msikiti vya vijijini kule ukanunua sola ya 500,000 au ya 1,000,000, msikiti unakuwa na sola kijijini miaka yote, sababu ya mali yako. Tujiandae kuupokea mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Hii mada hii tutaendelea nayo. Mmesikia ndugu zangu? Kuna kilinge kingine, kijiwe kingine tutakwenda kule. Lazima tuenze tukaweke msisitizo. Lazima watu warejee hapa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah atupe afya njema. Allah atuondolee maradhi. Allah atufutie madhambi. Allah atuondolee joto katika jiji la Dar es Salaam na miji mingine. Allah atuondolee joto. Ya Rabbi, jua ni kali kwa sababu ya madhambi yetu. Ya Rabbi, joto ni kali kwa sababu ya madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe madhambi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba usituadhibu kwa sababu ya madhambi yetu. Ya Rabbi, tunaomba rehema zako. Ya Rabbi, tunaomba rehema zako. Kuna wagonjwa wapo hospitali, ya Rabbi, wape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, ya Rabbi, wape afya njema. Ya Rabbi, teremsha baraka zako na taufiki yako kwa madaktari wote wanaowatibu wagonjwa, Allah waweze kupona ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.